Salama, asante.
Ndio. Poleni na safari.
Asante.
Mmefika salama huko. Ndio. Sawa sawa. Mmesafiri kweli.
Alhamdulillah.
Tangu Alhamisi ndipo mmetoka. Hapa karibu. Karibuni sana. Ndio. Karibu.
Toka Segerea.
Segerea?
Eh.
Ah, safi. Nadhani utamuona.
Ingawa mimi mdogo na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie, hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Ingawa mimi mdogo, ukujali udogo, ukujali udogo, umeniita Bwana nikutumikie. Mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie, hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie.
Mnaowaona hapa baadhi ni mapadri tunaoishi nao, wengine bado wapo kwenye utume, watarudi baadaye. Bila shaka mtawaona mkibahatika. Basi nadhani ratiba yenu ni fupi kadri ilivyoambiwa, tutawaonyesha mazingira muweze kuyaona. Basi kama patakuwepo na cha kuuliza, mtauliza, tutaweza kuwafahamisha zaidi kadri tutakavyokuwa tunatembea. Nasema karibuni sana. Labda niwatambulishe mapadri. Basi huyu anaitwa Padri Ansgarius Shumbusho, yeye hapa ni mhasibu. Tunaye Father Reginald Kashakuro. Yuko hapa, huyo ni makamu wa Gombera na ni mwanamuziki huyo. Basi tunaye Father Fulgence Rutatekurwa, nadhani mlikuwa naye kule. Na yeye ni mwalimu na mlezi hapa seminari Rubya. Tunaye Padre Renatus Weyongeza, huyu hapa. Na yeye ni mwalimu na mlezi. Tunaye Father Gerard Mtarubukwa, huyu hapa, na yeye ni mlezi na mwalimu. Tunaye Baba Father Lucas Mlokozi, yeye anafanya kazi pale parokiani. Tunaye Father Octavian Rwezaura, na yeye ni mwalimu na mlezi hapa Rubya. Tunao mafrateri ambao kwa mwaka wa kichungaji, Fratera Africanus na yeye yuko hapa. Tunaye Fratera Avitus na yenyewe yuko mwaka wa kichungaji. Basi hiyo ndio jumuiya yetu ya baadhi ambao wako hapa, na wengine kama nilivyosema tutazidi kuwaona wakiwa wanaingia. Tunasema karibuni sana. Sasa nadhani katika matembezi yetu tutaanzia hapa. Ni baadhi ya mapadri wanaishi hapa. Labda sikusema tunayo jumuiya mapadri karibu tunafika 12 ambao tunafundisha katika seminari hii hapa, pamoja tusaidiwa na mafrateri. Basi tutazunguka tukianzia hapa, tunaona ni jengo ambalo mapadri wanaishi baadhi, na wengine wanaishi kule ambapo nitawaonyesha. Halafu hapa ni jengo la utawala ambapo tuna ofisi ziko hapa.
Pamoja na library. Alafu tutaenda muone kanisa ambalo ni kanisa mama ambalo lilianzishwa miaka mingi 1904, ndio limebaki kama ukumbusho wa Rubya Seminari. Mnavyoliona kanisa hili limejengwa kwa udongo, halina linta wala nini, ni udongo tu, hakuna simenti, lakini bado unaendelea kusimama. Basi nadhani tuzunguke mengine, tutaenda tunaelezana. Karibuni sana.
Wale wa seminari waliosoma hapa wakafanya shughuli yao Dar es Salaam, sisi tukaimba hiyo misa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo shughuli ilikuwa inasimamiwa na mzee Banturaki.
Contract sawa sawa.
Kwa hiyo tukaimbishwa na nyimbo tushazisahau kidogo za Kiaya kusifia Rubya. Kwa hiyo tumefika hapa tunafurahi kwa kweli, tumekumbushwa kitu ambacho tumewahi ifanyika misa ya aina hiyo, sisi tukashirika makwaya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi ni kwaya ya Familia Takatifu, tunatoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, na hawa ndo wanakwaya wenyewe, baadhi wengine wamebaki Dar es Salaam kwa sababu za kikazi na mambo mengine. Tumekuja wanakwaya kama 38 hivi. Mimi ni mwenyekiti wa kwaya, naitwa Sebastian Maingu. Tunaye makamu mwenyekiti ambaye kwenye katiba yetu kwa kata tunamuita mwalimu kiongozi Anthony Mainya. Wako. Lakini pia kutokana na taratibu za kiuchungaji katika parokia, paroko wa San Joseph akaona tuwe na walimu viongozi wawili, ambaye anaitwa Ibrahim Goles, yeye anaipiga picha, ambaye pia ni mkurugenzi wa Jugo Media. Jugo Media ni chombo cha habari cha mtandaoni, lakini kinatambuliwa na Kanisa Kuu la San Joseph, lakini pia jimbo. Baba Askofu Ruwaichi, askofu mkuu, amempa kibali awe mmojawapo wa vyombo vya habari vya kimtandao katika jimbo la Dar es Salaam, ingawa ni chombo binafsi. Na huwa tukitembea kwenye majukumu kama hayo tunashirikiana naye. Tuna katibu msaidizi, katibu hakuweza kuja, amepata bahati ya mtoto, lakini mke wake kwa njia ya operation, kwa hiyo mambo yakamzidia. Katibu alibaki, tuna katibu msaidizi Janet Alfred. Tuna mweka hazina Cotrida Stanley na jopo la walimu ambao wanatufanya tunatembea hivi kuja kama huko. Maana bila hawa kuja kutalii tu hivi kwa kutembea kufika hapa ni ngumu kidogo. Walimu sogeni mbele, walimu kuna wanamuziki hapa seminarini hapo haoni. Tuna mwalimu James Masanilo, mwalimu Joakim ni mwalimu, tuna ni mpimishaji.
Safi sana. Ndio.
Tuna mwalimu Joakim anapiga kinanda. Tuna mwalimu Godfrey Maro ni pia ni organisti. Tuna mwalimu Boazi pia ni organisti. Tuna mwalimu Mliasere na tuna mwalimu Daniel Mandi. Hao ndio wanatufanya tunatumika katika kuinjilisha.
Kuingilisha, ndio.
Wasipokuja mazoezini huwa tunapata shida sana.
Sawa.
Alafu rudi nyuma. Sasa kulingana na muda niseme tu kwamba nijumuishe sasa kwa makundi, nisema mtu mmoja mmoja itakuwa ngumu.
Asante sana.
Sauti ya kwanza inueni mikono mliopo.
Safi sana. Karibuni.
Sauti ya pili, sauti ya tatu na sauti ya nne. Basi hawa ndo wanakwaya wanaounda kwaya ya Familia Takatifu tunaohudumu kila Dominika misa ya kwanza.
Misa ya kwanza.
Hatubadiliki yani kwetu.
Ambadiliki.
Tuna kwaya San Joseph, tuna kwaya 4, 5 za Kiswahili 3 na za Kiingereza 2.
Ndio.
Ya Kiswahili ni hii ya Familia Takatifu inaimba misa ya saa 1 kamili. Kuna kwaya kuu ya Mtakatifu Yosefu inaimba misa saa 4. Kuna misa saa 2:30 ya Kiingereza, kuna kwaya ya Kiingereza sio wanajipuisha sasa jina lao maskini Cecilia. Na kuna misa saa 5:30 ya Kiingereza pia kuna kwaya ya Kiingereza, lakini jioni kuna kwaya ya watoto inaitwa Yohane Paulo wa Pili. Ndio kwaya tulizo nazo pale, na mimi pia ni mwenyekiti wa UKWAKATA wa parokia.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Basi Janet, nimesahau zawadi hizo tuzikabidhi tu hapa, kama sio hawezi kupata wote, lakini tukabidhi seminari Baba Rekta za CD iko pale.
Ndio. Ndio.
Kwa ujumla tunashukuru kwa kutupokea katika, na kwa muda huu tulitegemea mngekuwa labda na mambo mengi, lakini mmetusubiri.
Sawa.
Tunawashukuru sana.
Asanteni.
Karibuni sana jamani. Sisi tuna brass band hapa. Basi Father Reginald, naomba na wewe wapatie neno moja au mawili wakati wanaendelea kusubiria kutuletea zawadi ambazo umeziandaa kwa ajili ya seminari. Karibuni baba.
Asante sana Mheshimiwa Baba Gombera wa Seminari ya Mtakatifu Maria Rubya Seminari. Waheshimiwa wageni wetu wanakwaya, karibuni sana. Imekuwa ni heshima kubwa kwamba mmefika hapa. Taarifa zenu ninazo muda mrefu. Mimi pamoja na kwamba muda uniruhusu kushiriki sana mambo ya kwaya, lakini kati ya kwaya ambazo tuko pamoja na tuko karibu, basi ni kwaya hiyo ya Iyunga. Niwashukuru kwanza kwa ukarimu mlioonyesha walipokuja kule, kwaya ya Iyunga ilipokuja huko Dar es Salaam. Taarifa tulizipata, CD walizo DVD walizotoa tulinunua, tunazo. Asanteni sana. Na ninawashukuru wao, nadhani baada ya kutoka huko na wenyewe wakasema njoni na nyinyi mje kwetu, karibuni. Na sina wasiwasi, wamewakirimu vizuri, wamewakaribisheni. Asanteni sana. Utume wa kwaya sasa baada ya kwaya imeitwa jina hilo, tumetoka Shikwaka tukaja Ukwakata. Nadhani sasa hivi utume wa kwaya umepewa hadhi kubwa zaidi ambayo ndivyo ilivyostahili, na kwa kweli mnautendea haki. Niko katika vikundi mbalimbali vya WhatsApp vya magrupu ya kwaya, unaona kazi inavyokwenda naenda vizuri. Sasa hivi utaalamu wa mziki kuanzia kutunga, uchezaji wa vinanda, naona ni umepanda juu sana. Hongereni. Nimefurahi kuona mna jopo hapa la wapiga vinanda na walimu wa kwaya. Hilo ni kwa kweli ni zuri. Nalo waombeni tuendeleze huu utume. Kama unavyotusaidia sisi kufahamiana, tunazidi kupanua wigo wa kufahamiana na watu wengi zaidi. Wasia wangu mkubwa ni kwamba utusaidie zaidi kutufikisha kwa huyo tunayemwimbia. Asipotee mwanakwaya hata mmoja. Kwa hiyo hizi nyimbo za sifa tunazozianza hapa duniani tuende nazo mpaka huko tutakapofika. Asanteni, karibuni. Kama Father Rector alivyosema, mimi ni mwalimu, ni mtunzi wa nyimbo. Nilikuwa napiga kinanda lakini siku hizi nimesahau. Kwa hiyo wala sitawaruhusu muone ninavyocheza kinanda, mwanake mtanicheka. Lakini pia ni mtaalamu wa matarumbeta. Brass band. Tuna brass band nzuri hapa, vijana wanacheza. Na naomba sasa Baba Rector nashukuru. Naomba hili niliongee kidogo mbele ya waheshimiwa. Katika kurekodi, naona kwaya nyingi zina rekodi zinaweka kuigiza hayo ma trumpets hayo. Lakini sasa sisi wataalamu ukiangalia vidole vinavyokwenda na mdomo ulivyowekwa, unaona kwamba huyu anaonekana kwamba anafanya nini? Anaigiza. Na waomba ni washauri katika kurekodi video za nyimbo ambazo mtahusisha trumpet, saxophone na vitu vingine, mtafute mtaalamu kile kipande ambacho anapaswa huwa anakicheza, akicheza warao vidole vionekane kabisa kwamba anacheza vinaendana. Mdomo anavyoweka isije kuonekana kwamba ni kuigiza, unaona kwamba kuna namna ya kuweka mdomo kwenye chombo halafu na vidole. Huo ndio ujumbe wangu. Karibuni sana, nimefurahi sana. Asanteni sana kwa kututembelea.
Tuna matoleo mengi, tumekuja na baadhi.
Ndio, ndio.
Hizi ni nyimbo za kuabudu,
Ai, safi sana.
hizi ni zaburi za kawaida, na hii ni DVD, naona zimekuwa mbili lakini sio mbaya.
Ndio. Ndio.
Na hii tuliwahi kuimba nyimbo za mtunzi maarufu sana anaitwa Handels. Tukaiita Handels Messiah.
Ndio.
Kuna moja nadhani nimesahau, kabla tujaondoka hapa takuwa nimeipata.
Sawa sawa. Tunashukuru sana jamani. Ndio. Tunawashukuru sana kwa zawadi mlizotupatia. Basi sisi tutaendelea kuwaombea ili utume wenu uendelee kuwa kikolezo katika uinjilishaji. Asanteni sana.
Au na tano.
Sema tujitahidi
Mm.
tukafaulu kwa kiasi ambacho inawezekana tukidhi mahitaji, lakini tulithubutu. Maana kulikuwa na kipindi hizo nyimbo kama watu wanazikimbia kimbia.
Kweli la zamani.
La zamani.
Kwa sababu yule bwana nadhani alikuwa na utaalamu wa hali ya juu sana.
1904.
Bora yetu
So
tuwaonyeshe.
na anasema kwa ukamilifu, nadhani kuna kwaya ambayo inaimba kwa ukamilifu. Hiyo haipo. Tunasema viwango. Si wazungu, si nani. Kila mmoja akiimba hiyo atakwamba hapa kuna tofauti, hapa kuna tofauti. Lakini ndio ukamilifu wenyewe.
Basi sasa hapa kanisa tunaloliona hili ndilo kanisa ambalo limedumu kwa muda mrefu hapa seminarini. Tunaona tumeadhimisha jubileo miaka 100 ya seminari ya Rubya mwaka 2004. 2004. Unaona ilianza 1904, 2004, na sasa hivi tuko mbioni kuadhimisha miaka 125. Karibu tunakaribia. Unaona jengo limejengwa kwa udongo, tofali zake unaona zilivyowekwa, halina linta. Mkiingia ndani mtaweza kuona maajabu jinsi wajenzi wa zamani walivyokuwa na ubunifu mkubwa sana wa kujenga na kitu kinakuwa imara mpaka muda huu bado kinaendelea kuwepo. Basi karibuni tuingie ndani tuweze kuliona kanisa hilo.
Sauti ya Bwana inaniita, nasikia sauti ya Bwana inaniita, nichague mimi, nitakase uovu wangu, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako. Nichague mimi, nitakase uovu wangu, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako.
Kwa hiyo kanisa hili huwa tuna sali rozari pamoja na waseminari, halafu baraka huwa tunasalia hapa hapa, halafu na mara moja kwa mwezi huwa tunaadhimisha misa takatifu kama jumuiya, tukikumkumbuka mama yetu Bikira Maria ambaye ndiye mlinzi na msimamizi wa seminari yetu. Lakini baadhi ya mapadri wengine ambao wengine labda wameshindwa kwenda kule wanasalia na wenyewe misa hapa, lakini mara nyingi misa zinasaliwa kwenye kanisa ambalo nitawaonyesha. Lakini rozari mara moja kwa mwezi pamoja na baraka na malaika wa Bwana huwa zinasaliwa katika kanisa hili. Basi niombe tuendelee sehemu nyingine, niendelee kuwaonyesha mazingira mengine. Karibuni. Huku tunacho kilimo cha matunda ya passion. Kwa hiyo yanakubali kweli huku, labda tukitoka kule mtaweza kupitia na kuona kilimo chetu kinavyoendeshwa huku.
Na mengine wataweza kula kidogo.
Wataweza kula. Basi
Lakini kwa sababu Father, kwa sababu tunaendelea kama eneo tupite tu kutoka huku.
tuanzie huku. Ase, sawa sawa.
Kusanyia huku, tutalii huko ndani.
Sawa sawa.
Sasa naona Adventure tumeweza kuwa mbele.
Ni chai chai wasiojua. Msio lakini majani mtang'ata.
Ah, mapasheni haya.
Lakini yale ya asili sasa. Kwa hiyo unayaona sisi tunaokota yale ambayo ya chini.
Ya chini.
Amedondoka.
Kwa hiyo haya ndio yameiva.
Haya ndio imeiva.
Okota. Yale mnayoonaga ya njano yale ni ya kisasa.
Sijui tuende huku au tuelekee huku.
Tukaenda hivi kidogo alafu tukarudi.
Tuelekee huku. Sawa.
Tupite tuwaone. Haya kienyeji kabisa. Nyoka huko hamna. Hamna nyoka huko. Nyoka wapo.
Hakuna nyoka huko.
Nyoka tunawadhibiti kwa kuzungushia michaichai. Nani nakuja.
Kumbe hapa kutosha niko hapa nasema.
Yana bei kweli haya. Kwa sababu tunda moja hili ni shilingi 100.
Tunamwagilizia kwa sababu kuna system ya maji humu.
Kwa hiyo ndio mnaweka hizi kamba ili kuna nini? Kwamba yawe yanapita huko.
Ili aweze kupita huko.
Soko hapo ni la ndani kabisa.
Sasa sijui.
Wanalipa. Kuna hospitali, kuna taasisi mbalimbali.
Kwa hapa asilimia kubwa hata vyakula vya seminarini humo mnavitengeneza hapa hapa.
Ndio. Wewe utaona tu, sitakuzungusha, utaona. Utaona. Hizo ndizo maabara zetu tunazo hapa, kwa sababu wanafunzi wengine wachukua masomo ya sayansi hapa. Basi ngoja tuendelee.
Vyakula
Sasa hapa ni eneo la shule hapa. Labda wengine mtakuwa nao huko, naona wanao mapadri kuna utawaonyesha wengine.
Naomba tufanye haraka kidogo. Sasa wewe endelea. Yaani wanatakiwa wakifika wote sisi tunahama eneo.
Basi kwa hiyo hapa ni eneo la wanafunzi wanakojifunzia. Madarasa hayo yote ni madarasa haya. Tunayo madarasa ya kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne pamoja na chumba cha jiografia. Lakini huko juu kule, huko ni high school. Wanasoma kidato cha tano na cha sita. Kwa hiyo unakuta taasisi zilizo nyingi tunazo. Tuna HGK, HGL, tuna PGM, tuna PCB, tuna PCM, tuna PCB na CBG. Kwa hiyo ndio michepuo ambayo tunayo hapa. Kidato cha kwanza mpaka kidato cha tano mpaka cha sita. Ndio. Ulikuwa na swali.
Padre, samahani.
Ndio.
Sasa hivi mwaka huu kidato cha sita wako wangapi?
Ndio. Kidato cha sita wako 22 na kidato cha tano wako 31.
Na mwaka jana form 6 walikuwa walishika nafasi gani?
Mwaka jana form 6 walishika nafasi ya 15 kitaifa, alafu wa pili kimkoa.
15 kitaifa. Alafu wa pili.
Mimi sasa nataka nawiwa sana
Ndio.
sisemi kupromote, lakini kusema kitu kimoja cha ajabu cha seminari hii.
Ndio. Ndio.
Mnamo mwaka 2010 mimi nikiwa kidato cha sita, seminari ndogo ya Mtakatifu Petro Morogoro, St.
Ndio. Ndio, ndio.
Peters, sisi tulikuwa 25 tu.
Ndio. Ndio.
Rubya kulikuwa kuna seminari 9 tu.
9.
Namba 1 kitaifa ilikuwa Rubya. Sisi tulishika namba 8 lakini namba 1 ilikuwa Rubya.
Ndio. Kwa Rubya 9.
Wa seminari 9 tu na zote zilikuwa 1.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisahau hicho kitu.
Sawa yote.
Na hata nimetaka kuuliza mwaka huu kuna waseminari wangapi?
Aha, ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Wakati mwingine unakuta wako wengi, wakati mwingine kidogo. Kwa mfano walimaliza kidato cha 6 mwaka huu walikuwa vijana 8 tu. Kwa hiyo wanu tulikuwa nazo 6. Halafu 2 ilikuwa 1 na 3 1. Ndivyo ilivyokuwa.
Leteni vijana jamani.
Huko O level huko hatuna shida. Huku unakuta wana wanu karibu wote. Huku wanaenda vizuri. Kwa hiyo huku A level ndipo tunajidhatiti zaidi walau tuweze kuondoa zile 2 na 3 wabaki na division 1. Lakini tutaweza kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, mzidi kutuombea. Sawa sawa. Basi sasa huku sijui tuanzie kutia turudi hivi Nadhani tupitie hivi hapo. Labda hapa. Hapa ni mahali ambapo mapadri huwa wanazikwa, mapadri wa jimbo Katoliki la Bukoba. Kwa hiyo wote nyumba yetu iko hapa. Wako ambao wametangulia tayari wameisha lala hapa. Tunao na mapadri wa kwanza kabisa waliopadrishwa Tanzania. Akina Wilbard Mpapi na Oscar Kyakaraba. Mkiwaangalia kwenye mitandao nadhani mtawaona mapadri wa kwanza Tanzania wako hapa, ndipo wamelala. Kwa hiyo ndio nyumba yetu hii. Lakini baada ya kufika pale nadhani tutasali sala kidogo hapo, alafu baadaye tuendelee, alafu nitamkabidhi maiki pale anayehusika na mashamba aweze kutupitisha kidogo kwenye shamba hili, basi wengine ambao hamjui mgomba unapandwaje muweze kupata ile elimu ya mgomba unavyostawi. Basi karibuni. Basi tukifika pale nitamuomba Padre Reginald Kashakuru atuongozee sala kidogo, tuombee mapadri hawa, alafu baadaye tuendelee na kuangalia mazingira ya hapa. Karibuni. Kwa hiyo padri wa kwanza huyu hapa. Unaona alipadilishwa mwaka 1917. 17. Na huyu hapa.
Walikuwa wawili.
Wengine mapadri wengine wa Tanzania wako Mwanza huko na Bunda.
Ukerewe.
Ukerewe. Ukerewe.
Kwa mapadri wote wa jimbo wanakuja
Wako hapo.
Wako baadhi ambao walizikwa sehemu nyingine na wako.
Basi tupe sala.
Moja tu, haina shida.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Jina lako litukuzwe,
Tutupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Umejaa neema, Bwana
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
watumishi wako mapadri wapumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi nimuombe Padre Ansgari.
Jina langu naitwa Padri Ansgari Shumbusho, ni mwalimu na mlezi, lakini ni mhasibu wa seminari yetu. Na sasa kimojawapo ya vitengo anavyosimamia ni mashamba. Tuna mashamba makubwa mawili hapa, shamba la migomba na shamba la mahindi. Na kwa sababu shamba kubwa zaidi ni la migomba, basi tutaelekezana namna ya kupanda migomba, namna ya kutengeneza migomba ama kuipruni pamoja na kuvuna, na nitawaambia aina mbalimbali za migomba ambayo imo humu, lakini migomba yenyewe inazaa ndizi na ndizi ndio chakula kikuu cha hapa Kagera. Hivyo shamba letu lina ukubwa takribani ekari 13. Ekari 13 na lote lina ndizi, na ndizi msimu huu wa kiangazi ndo zipo, kwa sababu ni kiangazi ambacho tunasema msimu wa ndizi na ndizi inapatikana sana, na sasa hivi ni biashara nzuri sana hapa Kagera, licha ya kwamba tuna magonjwa ya migomba. Kuna ugonjwa unaitwa mnyauko na huu umesumbua sana, lakini tunapambana nao na wataalamu wanakuja wanasaidia, na tumetumia gharama nyingi kuweza kuhakikisha migomba hii inastawi, lakini bado tunapata chakula, bado tunapata cha kuuza, hivyo tunaendelea na hiki kitu ambacho ni traditional au ni utamaduni wetu wa Tanzania zaidi sana wa haya, ambao ni tupata chakula pamoja na kuuza. Basi migomba ambayo tunayo, kuna aina ya shakara, mgomba unakuwa, ndizi inakuwa ndefu na inakuwa na matunda makubwa. Kuna mgomba mwingine unaitwa enyoya, mwingine inaitwa nshansha, mwingine inaitwa entalio, mwingine inaitwa enchoncho, mwingine inaitwa entobe. Haya ni majina yote ya migomba, lakini basi kwa uchache tu niseme hayo, lakini kuna aina kama 13 ya ndizi. Basi tuendelee kuona migomba inavyostawisha. Migomba, kati ya mgomba na mgomba unahesabu hatua 5. Kati ya mgomba na mgomba ni hatua 5. Na mgomba unahakikisha kwamba unakuwa na mtoto mmoja, na wenyewe unahakikisha kwamba unauelekeza sehemu ambayo kuna mwanga. Kumbe wataalamu wa migomba wenyewe mtoto anamwekeza sehemu ambayo una mwanga kusudi ukiangalia ndizi nyingi sana zimeinamia sehemu ambayo kuna mwanga. Kwa hiyo wewe ukitaka kupanda migomba hakikisha kwamba unapata wataalamu wanakupimia mgomba na mgomba mita 5 au hatua 5. Na mbolea tunayotumia ni mbolea ya ng'ombe au nguruwe, kwa sababu hapa tunafuga mifugo, mtaiona huko kuna ng'ombe wa maziwa, kuna ng'ombe wa mchaka mchaka, kuna nguruwe, kuna kuku, kuna mbuzi, kuna kondoo. Basi yote haya yanapatia mbolea, lakini bado mbolea haitoshi kwa sababu shamba ni kubwa, hivyo tunalazimika pengine kununua mbolea kwa ajili ya kulishia hii migomba yetu. Basi hapa ni sehemu ya kwanza ya migomba, na hapa kuna aina nshakara ni ndizi anayo. Ukitaka kujua nshakara angalia hapo.
Ndio.
Ehe. Mgomba mwingine hapo. Basi unaweza kaenda haraka haraka kwa sababu shamba ni refu huko.
Unaweza hata usiwafikishe pote. Pitisha, angalia sehemu za muhimu napitisha namaliza.
Okay, sawa sawa. Lakini ningetaka kuona mazingira ya nguruwe huko au lakini au tusiende huko.
Ah, wewe tu.
Twende tu.
Jambo tu chap chap.
Kwa sababu twende chap chap.
Wenyewe
Watu wenyewe wanakuwa wazito.
ratiba nyingi.
Ratiba nyingi. Pata mafua.
Vumbi, unajua tu huko vumbi.
Sasa hivi kuna Wahaya au mwanao jua migomba?
Huyu muhaya huyu wa Muleba huyu.
Ah, Muleba. Safi kabisa. Tukutuku.
Huyu muongelesha hata Kihaya kabisa.
Kikuku. Kweli? Lazima.
Sema anakoelekea
Leo tugende.
Anaanza kupotea.
nimegundua anaenda kusilimu. Sasa Mzaramo.
Shamba letu. Hiki ni kituo chetu cha mafuta ambacho kinasaidia sana wakazi wa hapa na pia matumizi ya seminari. Mafuta tunayapata moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Yanakuja na magari ya mafuta na bei tunatumia bei elekezi kama tunavyoambiwa na EWURA, na ni kwamba tunasaidia wananchi walikuwa na shida sana, wanatembea mwendo mrefu Kupata mafuta kwa miji iliyo karibu, lakini baada ya kuweka kituo hiki sasa watu wanakifaidi sana, na sisi matumizi ya hapa basi tunakifaidi na kinaendelea kuendelea kusaidia uchumi wa seminari. Kwa hiyo ni kituo ambacho ni kina takriban miaka kama 8 hivi. Kwa hiyo tunaendelea nacho na tunamshukuru Mungu kwamba hatuna matatizo nacho na wananchi wanaendelea kukitumia kupata huduma. Hapa kuna ofisi ambapo humu kuna store pamoja na ofisi yake, na hapo kuna standby generator. Sasa hivi nasikia inanguruma kwa sababu umeme umekatika wa TANESCO. Umeme ukikatika automatically inajiwasha na huduma inaendelea, watu hawakwami. Lakini hatufanyi masaa 24, tunafanya masaa 13, 14 kwa sababu ya mazingira yenyewe sio rafiki sana. Ndio hivyo.
Twende
Yale majengo kwa mbali kuna frame kama 10 hivi. Haya ni maduka ambayo ni mradi wa seminari, na wenyewe kuna watu wanafanya fanya biashara mbalimbali, nguo, vifaa vya ujenzi, vyakula. Basi na yenyewe inasaidia kidogo kutunisha mfuko wa seminari, na wanaseminari wanaendelea kupata nguvu na wito unaongezeka. Asante sana. Tumefika sehemu ya zizi la ng'ombe wa kawaida. Ng'ombe wale tunaita ng'ombe wa mchaka mchaka. Sasa hivi hawamo, wamekwenda machungani. Wanatoka asubuhi mapema na wanarudi jioni, wanarudishwa jioni. Kwa hiyo sasa tumetoa mbolea, umeona, kwa ajili ya kulishia migomba. Mbolea tumeshaweka pembeni, unaona marundo hayo. Na haya mbolea hii inawekwa kwenye migomba tayari kwa sababu msimu wa kupanda unakaribia. Na tunaweka nyasi hizi zinachanganyikana na kinyesi cha ng'ombe, baadaye inakuwa mbolea nzuri. Baada ya mwezi mmoja au miwili tunatoa, tunalishia shambani.
Mnarudishia nani majani mengine?
Alafu tunarudishia majani mengine, ndio.
Kwa nini mchaka mchaka?
Kwa hiyo kwa sababu wenyewe wanapelekwa mbugani, ndio maana tunasema sio zero grazing. Aha, yani hawali zizini, wanakwenda kule machungani asubuhi, wanarudi jioni. Kwa hiyo wanashinda wanatembea huko, wanatafuta nyasi na pamoja na
Wana uwezo wa kutoa maziwa mengi.
mtindi upo. Mtindi upo na maziwa ya fresh, lakini hapa sio sana kwa sababu hapa tunapata zaidi nyama. Nyama lakini kuna ng'ombe wa maziwa na wenyewe wapo. Hapa zaidi ni nyama.
Labda kwa siku za karibuni tumekuwa na shida ambayo inasumbua kati ya wakulima na wafugaji, hasa wanaotumia hao ng'ombe wa mchaka mchaka.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kwenu ninyi huwa mmekuwa na tatizo la kwamba labda ng'ombe wetu wameenda wamelisha sehemu na vitu kama hivyo?
Hapana, kwa sababu huku vijana wetu wanajua kwamba kuna sehemu ambazo watu wamelima mashamba yao, kuna mihogo, kuna marando huko. Sasa wenyewe hawaendi, wanakwenda kwenye mbuga tu ambao kuna nyasi pamoja na maji. Kwa hiyo hawapeleki huko. Ikitokea basi inakuwa ni bahati mbaya, lakini mara nyingi haitokei hivyo. Kwa hiyo vita ya kulima na ufugaji ile huku sio sana. Huku sio sana. Ndio tumefika hapa. Hiki ni kibanda cha nguruwe. Hii ni banda la nguruwe. Tunayo mabanda matatu. Kwa sasa hivi banda hili ndio la nguruwe. Na humu tuna kuingia jamani, acha hapa. Watakaoingia wote hapo unakanyaga kidogo kwa sababu kuna dawa. Unakanyaga kidogo tu, hakikisha sole yote imegusa udongo. Weka kidogo. Sasa tuna 40, lakini kwa sasa hivi tunao nguruwe 51. Na hawa nguruwe wenyewe wanasaidia kwa vitu vitatu. Kwanza kwa kuwauza kama nguruwe mzima, kwa mbolea pamoja na nyama. Na ni wanasaidia sana kwenye kulishia migomba na pia kuongeza kipato cha seminari. Naomba tuingie tuone kinachojiri. Hizi ni store mbili, kuna store moja hapa na store nyingine. Kidogo kidogo kidogo. Kidogo. Basi tupishie kwenye kadawa kidogo. Angalia, angalia. Huyu nguruwe ni mpya ambaye anaitwa White, Large White. Ni kama mbegu fulani tumemleta kusudi aweze kubadilisha uzao hapa.
Hapa kuna nguruwe na jike au ana mimba. Hao wengine hao wadogo bado. Kuna huyu dume, kuna hawa, huyu ana watoto, huyu ana watoto 11. Kuna nguruwe hao wote wana mimba, wana karibu mwezi mmoja kuzaa. Huyu mwingine
Hawa kwa nini wengine wanakuwa weusi wengine weupe?
wengine weupe wengine weusi, kwa sababu ni aina tu, kama unavyoona ng'ombe weusi, ng'ombe wekundu, ng'ombe wa kijivu, hivyo hivyo na nguruwe. Na hapa tuna aina tatu tu. Kuna large white, kuna Duroc, lakini kuna hybrid ya hizo aina mbili imechanganyikana. Na hili ni dume, huyu ni dume wa mbegu.
Ni kubwa.
Huyu ni dume wa mbegu ambaye yeye sasa karibu watoto wote haka ni wa kwake.
Labda Father niulize, kwa mfano wale waliozaliwa,
Karibu. Huyu ana miaka kama miwili na nusu. Ana miwili na nusu.
sasa hivi inachukua muda gani kuweza kufikia sasa kile kipindi cha uvunaji?
Ndio. Kipindi cha uvunaji kwa maana kwamba wakifikisha kilo za kuuza, sio? Au kwa sababu tumesema kwamba nguruwe tunauza kwa mtindo wa wale wa vichanga wanaitwa piglets, baada ya miezi miwili na nusu tunamuuza nguruwe, anapelekwa kufugwa. Lakini wale wanyama kuanzia miezi 7 mpaka 8 wanaanza kuuzwa. Na nguruwe kuja kuanza kupandwa ni kuanzia miezi 8 anapandwa, na nguruwe anabeba mimba miezi 3, wiki 3 na siku 3.
Kwa hiyo ina maana mnafanya uzalishaji kwa na pia kwa ajili ya nyama.
Maana kwamba kuzalisha mbegu na pia kwa ajili yetu sisi kwa ajili ya nyama. Kwa hiyo wananchi kwenye mazingira, hata watu wa mbali wanaweza wakachukua nguruwe walio wengi, kwa sababu kuna nguruwe wakizaliwa tunawaasi. Na juzijuzi hapa wametoka nguruwe kama 20 hivi walioasiwa, wanapeleka kule kwa ajili ya nyama.
Huyu ana miaka mingapi?
Huyu ana miaka miwili na nusu. Huyu ana miaka miwili na nusu, anaweza kaenda kwenye kilo kama 200 hivi.
Na ana uwezo wa kuzaa watoto wangapi?
Huyu yeye anaye determine watoto kuzaliwa ni mama, na unahesabu matiti. Anavyokuwa na matiti mengi hapo ndo anakuwa na watoto wengi, lakini lazima ale vizuri. Tangu anapobeba mimba hapo ale vizuri, na anapokaribia kuzaa lazima ale vizuri kusudi vitoto vizaliwe vikiwa na nguvu.
Nimesikia kwamba ukitumia mashudu ya alizeti kulisha nguruwe inakuwa ni beta sana kwa kupata.
Ndio. Kwa sababu mashudu yenyewe yana protein.
Sasa kwenu ninyi hapa mnatumia vyakula vya aina gani?
Sisi tunapata kwa sababu nguruwe yeye anakula vyakula vingi, kwa sababu yeye ni omnivorous. Na kama binadamu tu anakula chakula chote, mboga za majani, mambo ya protini, anakula calcium, anakula ya mirojo, vyakula vingi tu. Na yeye anakula sio kama ng'ombe. Na ng'ombe anakula majani tu. Yeye anakula vyakula mchanganyiko. Ndio maana unampa mabaki ya vyakula kama ugali, maharage, dagaa anakula kwa ajili ya calcium, anakula mapumba hayo kwa ajili ya protein pamoja na mirojo hiyo inaitwa calcium, I mean inaitwa nini? Inaitwa protein. Inaitwaje ile? Naomba tusikilize kidogo. Sasa huyu mama, huyu wamezaliwa na huyu. Huyu na huyu ni ndugu. Huyu na huyu ni ndugu. Kwa hiyo umri wa huyu ni sawa na huyu wa huyu. Huyu miaka miwili na nusu. Na yeye anazaa watoto, najua kuwalinda sana. Huyu ni mchanganyiko wa Duroc pamoja na Large White. Ni hybrid yake. Ana vitoto 9 pale. Alikuwa amezaa vitoto 12, vingine bahati mbaya siku anazaa akavilalia. Hakuwepo mtu wa kuassist, lakini anazaa watoto wengi kuanzia 12 mpaka 15. Ndio.
Nawaachisha baada ya muda gani?
Miezi miwili na nusu. Wanakuwa wameshapigwa sindano hapo ya haya ni mara mbili. Siku ya 3 wanapigwa ayani, na siku ya 21 wamezaliwa wanapigwa ayani. Alafu hiyo siku ya 21 wanakatwa meno, alafu wanakuwa vizuri. Kwa sababu ya kukata meno ni kwamba Wanapokuwa wananyonya vile vimeno vile magego yale yasiumize machuchu ya mama. Kwa hiyo anaonyesha kwa muda mrefu tena comfortably kabisa. Na hiyo mnayo nayo meningini hayo yanaitwa piglik. Haya mama machumvi haya ni madini mbalimbali na saidia nguruwe wasitafune tafune, wasiramberambe na kuanza kukwangua kuta kwa meno. Kwa hiyo inasaidia kupunguza hayo maana na kuongeza kidogo chumvi chumvi kwa nguruwe. Mama yao hapana. Mama yao yuko kule. Hao bado wadogo wasingekuwa wameshafuatwa hao.
Tutarudia huko.
Maji wanakunywa wenyewe.
Sawa.
Hatuwawekei. Wanakunywa wenyewe. Kuna tapu hapa. Unaona eh? Nguruwe wanakunywa wenyewe maji. Unaona hapa.
Wanafungua wenyewe?
Wanakuja wanafyonza tu wenyewe hapa.
Ah, hapo anakuja anafunza mwenyewe kwenye hiyo.
Anafyonza mwenyewe hapo maji. Kwa hiyo nguruwe hanywi maji machafu.
Samani, hawa uliowatenga wanakuwa ni kwa sababu gani wako hivi wawili wako?
Hao tunawatenga kwa sababu nguruwe wanapokuwa wachache kwenye banda wanakula vizuri na wanapata ile kutembea, kukimbia kimbia, kufanya mazoezi. Wanabana wenyewe wananyonya hapo. Kwa hiyo wanakunywa kwa muda wanaojisikia kunywa.
Wanapojisikia.
Wanapojisikia. Naam.
Yaani wanafungua wenyewe hiyo koki hapo.
Kwa sababu unabana hivi. Njoo kuonyeshe. Si unaweza kugusa mkono hapo? Unaweza kufika? Hakuumi.
Basi waheshimiwa wageni wetu hapa, na lenyewe ni eneo la seminari hili hapa. Kwa hiyo hapa ndipo mahali ambapo baadhi ya walezi mapadri wanaishi. Hizi nyumba zao hizi hapo ambazo ziko kule. Halafu haya ni mabweni ya wanafunzi niko nakolala. Na lile ni bweni, na lile ni bweni, na bweni jingine liko kule nyuma, na lenyewe ni bweni la wanafunzi. Tukiingia hapa, tukiamka asubuhi, kwa hiyo misa watu tunasalia hapa hapa. Wanatoka kwenye mabweni, wanaingia hapa, wanasali, wanamaliza, wanaenda kule shuleni kule. Kwa hiyo nadhani tuingie kwenye madarasa, kwenye kanisa, tuweze kuona kanisa ambako huwa tunasalia kila siku misa za asubuhi. Karibuni. Yesu Kristo. Basi nipende kuwakaribisha kwa mara nyingine tena hapa kanisani. Kama nilivyosema tulipokuwa pale nje, hili ni kanisa ambalo Jumuiya ya Rubya Seminari huwa tunaadhimisha misa takatifu kila siku. Mara tunapoamka, sala zetu za asubuhi na misa huwa ni hapa. Kanisa hili nadhani sio halina umri mrefu sana, nadhani jengwa mwaka 1964 hivi. Unaona muonekano wako unaonekana wa kizamani, lakini bado liko imara, liko imara. Hapa tuna vinanda na viona viko hapa, na pale tuna sanamu ya Mama Bikira Maria wa Kibeho. Tulipewa zawadi hii na mapadri wa kutoka Rwanda, tukaisimika hapa. Kule nyuma ni sakristia, lakini kama nilivyoelezea pale mwanzoni, sehemu ya nje tuna nyumba za mapadri walezi ambao wanaishi hapa, wanalala hapa. Halafu tuna mabweni ya wanafunzi, halafu na nyumba za wageni pamoja na maliwato, yaani sehemu ya kuogea wanafunzi, na wenyewe yako huku.
Na vile vile tutakavyoelekea kule kuna mabanda ya mifugo mingine, ng'ombe wa maziwa pamoja na kuku na bata. Basi karibuni tuweze kuona maeneo hayo. Nadhani picha halisi ya Rubya Seminari mtakuwa mmeiona na tunachokifanya hapa kwa kuandaa, hasa lengo kuu ni kuandaa mapadri wa kesho watakaoenda kulitumikia taifa letu, jimbo letu, lakini na taifa letu la Tanzania. Karibuni jamani. Ndio.
Hawa ni wa kienyeji.
Mambo yetu yale ya pisto.
Pata wageni kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni kwaya mojawapo ya St. Joseph, kanisa kuu la Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni wanakwaya wamefika kutembelea jimbo letu, lakini wanao wenyeji wao ambao wamewakaribisha, wako na karibu nao zaidi, kwaya ya Mtakatifu Cecilia Iunga pale parokia ya Rukindo. Lakini wameona wafike hapa Rubya Seminari kwa sababu Rubya Seminari wakuwa wakiisikia ni seminari ya kihistoria, wakaona hawezi kuondoka bila kufika Rubya Seminari ambako ndiko kuna kitalu cha mapadri wa kwanza wa Tanzania ambao walipitia hapa. Basi tunawakaribisha sana wageni wetu, karibu. Na kikundi mnachokiona hapa ni baadhi ya waseminaristi wetu wa Rubya Seminari, kikundi kinaitwa Maskauti, wakiwa na kamanda wao mkuu Padri Gerard Mtarubukwa, naona yuko hapa, na viongozi wa maskauti, unawaona walivyovalia. Basi scout safi safi. Sasa wape iska ngapi sijui.
Scout wi. Scout wi. Scout wa. Tuwape iska tano.
Iska, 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 iska.
Majibu ngapi? Majibu mbili.
Tumewapa 2.5. Safi, karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumefurahi kukutana na vijana wetu, wengine ni vijana wetu, kuna wengine hawa ni wadogo zao. Aisi, someni, someni sana, pambaneni, tunategemea tuvune ninyi, tupate wachungaji. Sasa baba rekta, tumeamua kuwapa vijana wetu soda. Tutakabidhi 100,000 kwako, basi utaona itakavyofaa wanywe soda kwa siku ya leo ya Dominika.
Asante.
Mwalimu kiongozi,
Kanyaga. Iyo. Iyo. Iyo kanyaga. Iyo. Iyo. Iyo kanyaga. Iyo kanyaga. Iyo kanyaga.
Kalabako. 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 Supaweka. Supaweka. Safi. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwakaribisha wageni wetu ndio tufikia kwa hii siku ya leo. Waliopo hapa mbele yenu kama Baba Rekta alivyokwisha sema ni waseminari wa Rubya, ikiwa ni vidato mbalimbali kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Basi sisi ni maskauti wa Rubya Seminari, na kama Baba Rekta alivyokuonesha, Father Gerard ndiye kiongozi wetu mkuu wa kitengo hiki cha scout. Sisi tumefurahi kupata wageni hapa katika mazingira yetu ya hapa Rubya. Tunafurahi sana kabisa, ndio maana tumekuja kuwapokea, na tumefurahi kusikia kwamba mmetoka sehemu za mbali nje ya mkoa wetu na mmewiwa sana kuja kufika kututembelea hapa Rubya Seminari. Tunashukuru sana na tunawaombea safari njema pindi mrudiko huko mlipotoka.
Amina.
Wanamjengea
Wapiga huyu.
Bendi wamefuata vifaa. Piga kidogo.
Haya.
Hapo kuna full package.
Hapo na kamera inaisha chaji.
Asante sana.